Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV habari.
Mimi nianze na pongezi kwanza, na nimpongeze sana sana mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kyela ambaye ndiye diwani wa kata hii. Amefanya kazi nzuri na anaendelea kufanya kazi nzuri. Ndugu zangu Wanaipinda, huyu ni mwenyekiti wa halmashauri, madiwani wote yeye ndo anawaongoza. Sasa kama yeye kata yake inakuwa ni ya mfano, anakuwa na ujasiri zaidi wa kuwaongoza wale madiwani wengine. Na kama kuna jambo diwani wa mahali fulani hajafanya sawasawa, maana yake yeye ana ujasiri wa kusimamia hilo eneo. Na wakati nikimpongeza yeye, niipongeze tena pia kamati iliyosimamia fedha zilizotolewa na wananchi, lakini pia zilizotolewa na serikali kwa ajili ya kituo hiki cha Ipinda. Nawapongeza kwa sababu pamoja na kwamba wamekiri hapa mbele, hata wasingesema, matendo yako wazi kwamba kituo kimejengwa vizuri na watu wanakuja kujifunza hapa kwamba wakafanyeje kwao. Kwa hiyo ndugu zangu, wamefanya kazi nzuri na si kazi rahisi. Wako wengine wanakuwa weziwezi, unaenda mahali huelewi hapa kama kuna simenti, kama kuna rangi, huelewi. Lakini kwa yale yaliyosemwa hapa inaonekana wametutendea haki Wanaipinda, na kwa dhamana ile waliokuwa wamekabidhiwa wamefanya kazi nzuri. Tunawashukuru sana kamati iliyosimamia ujenzi na ukarabati wa hiki kituo cha Ipinda. Baada ya pongezi hizo, niwapongeze sana wananchi wa Ipinda kwa kuchagua maendeleo. Kwa kuchagua maendeleo, kwa maana ya kwamba ulipokuja ujumbe kwenu kwamba tunatakiwa kuchangia ili kituo chetu kiwe na hali nzuri, kitoe huduma nzuri, ninyi mmeitikia kwa mwitikio mkubwa sana. Taarifa imesomwa hapa. Wanaipinda mmechanga michango ambayo ukiangalia tofauti yake na ile iliyoletwa na halmashauri ni kidogo sana. Kwa maana yake wananchi wa Ipinda mmejitoa sana, mkilingana kabisa na halmashauri mchango wao walioleta hapa. Kwa hiyo nawapongeza sana Wanaipinda kwa michango mlioitoa. Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili, na wewe nikupongeze kwa sababu kama taarifa hii iliyosomwa ambayo naamini sisi wote tumeisikia, si vituo vyote vya afya nchini vilivyopelekewa milioni 500. Sasa milioni 500 kuja Ipinda sio mchezo, si jambo dogo, na halmashauri ziko nyingi. Kwa hiyo kitendo cha kituo hiki cha afya Ipinda kupata hizo fedha mapema katika mzunguko wa kwanza, tumpigie makofi Mheshimiwa mbunge wa Kyela. Pamoja na kwamba yeye ni waziri, sicho kilichomfanya apate hizi fedha. Lazima tuelewane vizuri. Amepata hizo fedha kwa sababu yeye ni mwakilishi na alikuwa anapiga kelele kama mbunge wa Kyela. Kwa hivyo akasikika, ikaonekana huyu tusipopeleka hali itakuwa mbaya hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, nikupongeze sana kwa kuhakikisha hizo fedha zinakuja, na pia nimeshawapongeza wananchi hawa kwa kuunga mkono juhudi hizo, kwa sababu maeneo mengine watu wanasema hiyo ni kazi ya serikali, kwa hiyo wao wanakaa, lakini Wanaipinda wamegundua kwamba hiki ni kituo chao, sio kituo kinachohudumia serikali, kinawahudumia wananchi wa Ipinda, lakini hata majirani. Na wanaoipinda ni watu wenye upendo sana, ndio maana hawajali hata watu wanaotoka maeneo mengine kuja kupata huduma hapa. Leo ndugu zangu, katika kuja kuwasalimu, maana mgeni huwa akija mikono mitupu na yeye anatupa wakati mgumu kidogo. Kwa mimi nimekuja kuwasalimu, lakini salamu zangu nadhani nitakuwa niko tayari kukabidhi, sijui iko wapi, lakini nitakabidhi kitanda cha kujifungulia kina mama na mashuka. Nadhani kiko pale karibu, kwa hiyo tutavikabidhi hapo, alafu tutapata nafasi sasa ya kwenda Kutembelea hilo eneo. Kwa hiyo niko tayari sasa kukabidhi wa vifaa mwenyekiti wa halmashauri na pia mheshimiwa mbunge na mganga mfawidhi na mganga wa wilaya.
Naibu Spika mnayemwona hapa, hata kama ni mtoto wenu, huyu sio rahisi kumpata. Halafu amefanya utundu mwingi sana nchi, kaanzisha mashindano ya kila mwaka ya sanaa zetu za utamaduni, na sisi Kyela tumekuwa wajanja, kila kianzisha kitu tunakifanya vizuri, tunasomba zawadi zote. Kwa kweli zawadi nyingi tumesomba. Mbunge wa Busokelo naona hayupo, angebisha angesema mbona tuliwashinda kwenye kapote. Sasa kapote peke yake, mambo mengine mingi tunafanya vizuri zaidi sisi. Ameanzisha Tulia Trust, ni chombo cha msaada. Kila mtu Tanzania anamkimbilia Tulia. Sasa sisi ambao tuko naye jirani, rahisi kusema na Tulia ndeke uonile akaondoka. Kumbe mimi mzee wake hapa na bana tu, akipata kitu naambia kumebakia kitu gani? Kamebakia kitanda cha kuzalia kizuri na mashuka kazi aise kilao kesho kesho mama. Lakini nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mtu mwingine usingeweza kukubali. Short notice, muda mfupi, anasema Ipinda kwa kukaaja ni nyumbani na kuja.
Bomba si bomba. Mheshimiwa Naibu Spika, basi amenielekeza nitoe shukurani za dhati kwa niaba ya mbunge mwenyewe pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya. Tunakushukuru sana, tukuahidi kwamba kitanda hiki kitatumika kwa madhumuni ambayo yamelengwa kwa ajili ya kina mama. Tukuahidi pia mashuka haya uliyoleta ni ya kiwango cha juu sana, uzi wake kama yalivyo meupe utayakuta meupe. Tukuahidi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nimepata mpaka kigugumizi. Wazee hao wameniambia, wakasema ukikutana na mfalme kama Naibu Spika, tena ni Chifu Mansasu na Chifu Mwambalaswa na Chifu Mwakyembe, cha kwanza utambue ufalme wake. Tumekutambua mkuu, wewe ndiye Naibu Spika. Cha pili, wameniambia nikushukuru kazi unazofanya bungeni kubwa, kuongoza bunge lile lenye changamoto nyingi, lakini ukikalia kiti watu wengi wanasogea kukusikiliza. Kwa hiyo mkuu amesema nikushukuru.